Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vilitokea siku ya jana. Bwana, siku ya jana mapema kabisa tulivyoamka ni kwamba tuliamka na habari za kushtua kidogo kwa namna moja au nyingine. Ni habari ambazo ziliwashtua watu wengi sana, na jambo ambalo lilikuwa limetokea ni kwamba kulikuwa kuna hii habari ya kuhusiana na Brown. Bwana Brown bwana alikuwa amegongwa na gari na Lukamba. Tunafahamu kabisa kwamba Lukamba bwana yuko karibu na ile show sasa hivi ameingia katika show ya Wana wa Town ambayo inaruka DSTV, lakini katika hiyo show kuna Kalisa humo ndani, kuna Brown na watu wengine kibao. Sasa jambo ambalo limetokea, kwanza ili nikupe throwback kidogo ili uelewe kitu gani ambacho kimehappen mpaka kupelekea ili tukio litokee pale. Ni kwamba hii Lukamba bwana alikuwa na mpenzi wake na huyo mpenzi wake anaitwa Pendeza. Sasa huyu binti bwana alikuwa na mahusiano na Lukamba kwa muda kidogo, lakini wakaja wakaachana. Lukamba aka move on akawa na mpenzi mwingine bwana, na pia vile vile huku huyu binti naye pia inasemekana na yeye pia akawa bado anamtaka Lukamba. Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana baada ya kuachana wawili hao, mpaka vitu kibao vikavunjwa vunjwa kwa mujibu wa Lukamba, inasemekana hivyo. Lakini baada ya hapo ni kwamba Lukamba alikuwa tayari amesha move on na ana mpenzi mwingine. Sasa kuna video zikaja zikasambaa mitandaoni, huyu binti ambaye ameachwa na Lukamba ameenda kuzivujisha, inasemekana kwamba amezivujisha kwa Mange Kimambi, na Mange amesema kwamba atazi-upload au ataziposti siku ya Idi, yani baada ya mfungo wa Ramadhani. Umeona bwana eh? Sasa kuna hiki kipindi ambacho kinaruka DSTV ambapo producer wa hiki kipindi ni Kwisa Mzee Mkavu, kama unamfahamu yule jamaa wa ICU ambaye zamani alikuwepo Shilawadu na Sudi Brown. Umeona bwana, sasa huyu jamaa yeye ndo ana produce hiki kipindi DSTV ambapo kuna mambo mengi sana inasemekana yamekuwa yakiendelea, na amerecruit vijana kadhaa ambao watakuwa wanaonekana katika hicho kipindi, ambapo humo ndani bwana kuna Brown, kuna mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Kalisa, kuna wakina Whozu walikuwepo, kuna wakina Country Boy na watu wengine kibao. Sasa kuna situation ambayo imekuwa ikiendelea kwamba yule ex wa Lukamba ambaye inasemekana alivujisha hizo video sasa hivi ana date na Brown. Yaani ex wa Lukamba bwana ana mahusiano na Brown, mshikaji ambaye yupo katika kipindi cha iko kipindi ambacho kinaruka DSTV ambapo kiko chini ya production ya Kwisa Mzee Mkavu. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Lukamba naye pia ameingizwa katika hicho kipindi bwana. Sasa na sababu ni kwamba kama unavyoelewa ni kwamba ni kina rekodi kuhusiana na drama ambazo zinaendelea za wasanii, na Kwisa anajua hiyo showbiz moja kwa moja bwana, amemkaribisha Lukamba ili mradi tu amkutanishe na Brown ambaye ana date na demu wake au ex girlfriend wake huyo ambaye anaitwa Pendeza, ambapo inasemekana amevujisha mpaka video za Lukamba akiwa naye chumbani kwa Mange Kimambi. Sasa hicho ni kitu ambacho inasemekana kwamba hicho kitu bwana Lukamba alikuwa hataki. Umeona, alikuwa hataki swala zima la kukutanishwa na huyu binti. Yani Lukamba alikuwa hataki kukutanishwa na huyu binti, lakini pia vile vile hakupendezwa kabisa na tabia ya huyu binti kuvujisha hizo video, kwa sababu inasemekana kwamba Lukamba anadai kwamba yeye hahusiki na swala zima la hizo video kusambaa, bali ni huyu binti ndio anayehusika kwa namna moja au nyingine, hizi video zikawa zimevuja huko mtandaoni. Sasa Lukamba alitaka kumsomea kesi. Umeona bwana, na mambo yameibuka ni mengi sana. Kwa hiyo kuna story mbili tofauti ambazo zote ni conspiracy. Ya kwanza ni kwamba Lukamba, kwa mujibu wa Kalisa, Kalisa bwana amefanya interview na akaelezea kwamba kwanza kabisa kitu ambacho kimepelekea Brown na Lukamba kugombana sio kwa sababu ya mwanamke kwamba eti wanamgombania, kwamba labda Lukamba alikuwa analalamika kachukuliwa demu wake na Brown. Hapana, Kalisa amekandia akasema kwamba binti mwenyewe sio mzuri, yani hana uzuri wowote, hamna kitu, hamna hela, hamna lolote. Kwa hiyo basi hawakumgombania binti, ila ni kwamba Lukamba alikuwa amekasirishwa na kitendo cha huyu binti kuvujisha picha video kwa Mange. Hicho ndo kitu ambacho Lukamba alitaka kumconfront huyu binti, na bahati nzuri kulikuwa kuna mabodyguard na nini, watu wakaamulia ugomvi. Lukamba akaingia kwenye gari wakati anaondoka kwa spidi, bahati mbaya Brown alikuwa mbele ndo akamparuza na gari, na Brown sasa hivi anaendelea vizuri, yuko hospitali. Na ndio maana jana zikasambaa hizo habari mtandaoni kwamba Lukamba kamgonga na gari, Brown kaumia mguu. Umeona bwana, hiyo ni kwa upande wa Kalisa jinsi ambavyo alivyoelezea hiyo situation na yeye alikuwepo pale. Lakini sasa kwa upande mwingine Ni kwamba kuna habari ambayo ameivujisha Mange. Sasa Mange yeye anadai kwamba kilichotokea bwana ni kwamba Lukamba aliingia katika kipindi hicho cha Wana wa Town ambacho kinaruka DSTV, na sababu halisi ambayo ilikuwepo pale ni kwamba Lukamba yeye alikuwa of course alikuwa anataka tu kuingia, mambo mengine yaendelee. Unaelewa kwamba jina lenyewe limebeba maana halisi kabisa ya hawa vijana the way wanavyoishi. Basi Lukamba akaona sio mbaya na yeye pia kuengage katika hiyo show. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea ni kwamba Lukamba katika vitu vyote alishaongea kabisa na Kwisa ambaye ndo producer wa hiki kipindi, akamwambia kabisa bwana, katika vitu vyote mimi sitaki unikutanishe na huyu dada, sitaki kuzungumza naye chochote. Lakini Kwisa alikuwa anataka amkutanishe na huyu ex wake ambaye amevujisha video kwa Mange ili wapate content nzuri trend huko mitandaoni, iwe big, iwe habari nzuri zaidi. Yaani unajua bwana, hiyo ingekuwa ya moto kweli kweli iwapo kama Lukamba angekutana na ex wake wazungumze kuhusiana na hizo video ambazo zimevuja kwa Mange. Umeona bwana, lakini Lukamba alikuwa hataki kuzungumza naye, anajua kabisa kwamba huyu binti atamjibu nyodo, atamjibu vibaya, alafu itakuwa mbaya kweli kweli kwa sababu Lukamba atakinukisha. Umeona bwana, so Lukamba akasema kwamba yeye hataki kabisa kukutana na huyu binti. Sasa kwa mujibu wa Mange anadai kwamba Kwisa bwana ikabidi awakutanishe bila wenyewe kujua, na ndio maana lile balaa likatokea pale na mpaka kupelekea kwamba wote wamejikuta tu wako sehemu moja kutokana na michongo ambayo Kwisa ameiweka, inasemekana hivyo kwa mujibu wa Mange alivyosema. Alafu mwisho wa siku ndio ikapelekea ugomvi, kurushiana maneno, na at the end of the day Lukamba kuingia kwenye gari na kuondoka kwa spidi na kumgonga Brown na kumuumiza mguu. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa kwa mujibu wa Mange. Kwa hapa kuna story mbili, kuna upande wa Kalisa the way ambavyo ameelezea kwamba Lukamba alienda kumconfront huyu binti kutokana na issue ya kuvujisha hizo video, lakini pia vile vile kuna story ya upande wa pili kutoka kwa Mange Kimambi ambapo yeye amesema kwamba Mange amedai kwamba issue ambayo imetokea bwana ni kwamba Kwisa yeye ndiye aliyeorganize bila wenyewe hawa kutaka kukutana, ni kwamba Kwisa ndo aliorganize hawa watu wakutane. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi hapa nataka nikusomee full story alivyoandika. Amedai kwamba bwana, kwenye industry sasa, hii ni issue ambayo Mange mwenyewe ameelezea hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anadai kwamba kwenye hii industry ya mambo haya ya mitandaoni bwana, Kwisa ni mtu wa hatari kweli kweli, yani hana masiara, anajitahidi sana kutengeneza content kali bila kujali gharama au bila kujali matokeo ambayo yatakuja kutokea huko baadaye. Ni kwamba huyu jamaa Kwisa bwana ni mtu wa content ya swa. So hapa Mange ameandika hivi kwamba kwenye hii industry ya umbea kuna mtu wa kumuogopa, hakuna mtu wa kumuogopa kama Kwisa. Jamaa ni bonge moja la mnafiki, yani ni silent, yani ni muuaji wa chini chini. Habari kamili nitawaleteni kwenye hapo, ila chanzo cha hili balaa lote lilotokea mpaka Lukamba kumgonga Brown na ni mpaka kilichotokea jana, anasema kwamba ila balaa, chanzo cha balaa lote lililotokea jana kati ya Lukamba, Pendeza na Brown, nimewapa full story kwenye app. Nawaambia hivi, kwenye hii industry ya umbea hata mimi msiniogope kama mnavyotakiwa kumwogopa huyu jamaa Soudy Brown ya kukosea. Namzungumzia Kwisa hapo. So ni kwamba hii issue kwa habari ambayo tumezipata kwa juu juu, kuna mtu ametupa full detail kwamba huyu Kwisa alikuwa anataka wakutanishe Brown, Pendeza huyu ambaye ni ex-girlfriend wa Lukamba na Lukamba mwenyewe. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo Kwisa alikuwa anataka kuwakutanisha, kwa sababu aliwafuata kwanza mara ya kwanza ili tu jambo hili lipite, wazungumze nini, awakutanishe mambo yaende, lakini Lukamba aligoma. Kwa hiyo ikabidi awapange tena, basi nisubirieni sehemu nyingine. Hiyo sehemu kumbe walioenda, kumbe ndo wote alikuwa amewaita pale, wakakutana, ndo yale yaliyotokea jana yakatokea. So bwana, issue imekuwa nzito kweli kweli. Ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza pia kwa upande wa kitu ambacho amekizungumza Kalisa kuhusiana na hii issue. Kuna mtu amesema mbona nikimsearch Mange, okay. Kuna mtu amesema kwa nini hawajarekodi, okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana, nikiwaonaga hawa naonaga kama vile nimeona wale mawinga wa Kariakoo. Kwa mtu anasema da bwana, nimecheka kweli kweli, wanasema kwamba yule ni demu gani? Kwa mtu anasema kwa demu gani wa kumgombania? Alisikika Kalisa akisema. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema da bwana, jamaa anadharau, eti anasema kwa demu gani? Kalisa kweli hataki ujinga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ukiitwa mwanaume wa da bwana pigana. Kwa mtu anasema da, kwa demu gani bwana, mbona mnatuchekesha? Kwa mtu anasema da, mwanamke mwenyewe sasa sura kama kombe la uji wa kijijini. Kwa mtu anasema bwana, sasa huyo ndio mwanaume? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema da bwana, huyo huyo kwa demu gani?
Mnamlilia sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana da Kalisa, na nimekubali sana ulichokisema hapo bwana, kweli ni dharau kumpigania dem kama huyo. Okay, kuna comment zinaendelea, comment ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hii issue, lakini obviously kama unavyoelewa. Sasa twende kwenye peji ya Mange na hapo pia tucheki wadau walivyokuja kuzungumza kuhusiana na huu mchezo. Kwa mujibu wa Mange mwenyewe anadai kwamba huu mchezo wote aliuchezesha Kwisa. Kwa mtu anasema da, bwana mnatoleana siri sasa wanahabari, inakuwaje mambo kama haya? Umeona bwana, yani Mange anaanza kutoboa siri za mwandishi wa habari mwenzie. Kwa mtu anasema Mange, kuna story ya huyo mtoto wa mia, okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana naomba nimshukuru. Okay, kwa mtu anasema Mange nataka umchambe. Okay, bwana kuna watu hapa wanakuja kutoa maoni kuhusiana na watu na changamoto nyingine kabisa ambazo hazihusiani na hii story. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.